Ndugu zangu, hakika roho mbaya ni mbaya. Roho mbaya haifai wala haijengi. Mwisho wa roho mbaya ni ufakiri. Mwisho wa roho mbaya ni husda. Roho mbaya huzaa chuki. Kuna mfalme mmoja aliazimia katika nchi yake kuwapunguza na kuwaondoa watu wenye roho mbaya kabisa. Akaamuru wanajeshi wake wamuorodheshe na watafute watu wenye roho mbaya, na kila atakayepatikana na roho mbaya anampa dinari za pesa. Basi kila mmoja akawa anajiandika. Ikatokea wakafika watu wengi sana wenye roho mbaya. Mfalme akasema, watu hawa wachujeni. Wakachujwa, wakabakia watu 10 wenye roho mbaya. Mfalme akaagiza tena watu wale wachujwe. Wakachujwa mpaka wakabakia watu watatu. Mfalme akasema na watatu wachujwe. Wakachujwa wakabakia wawili, ndiyo wakaonekana na roho mbaya zaidi duniani. Basi mfalme yule akawaita wale watu. Wale watu walipofika wakawa akili zao ziko kwenye zawadi. Basi mfalme akasema, nitawapeni zawadi, lakini kila mmoja aombe. Lakini yeyote yule atakayeomba kitu kimoja, basi mwenzie nampa viwili. Mfano, ukiomba gari moja, mwenzio anapewa magari mawili. Ukiomba dola moja, mwenzio anapewa dola mbili. Sasa na wale watu walikuwa na roho mbaya, basi ikawa kila mmoja anza wewe, anza wewe, anza wewe, anza wewe. Saa moja ikafika, anza wewe, anza wewe, anza wewe. Masaa matatu yakafika. Mfalme akaja akawaambia, bado tu mjaomba? Wakasema, bado mfalme, tupe muda. Omba wewe, omba wewe, omba wewe, omba wewe. Mbona wewe uombi na roho mbaya? Na wewe mbona uombi na roho mbaya? Wamekwenda, wamekwenda, hatimaye saa 10 jioni mfalme akarudi akawauliza, bado tu? Basi ninawapeni muda. Ikifika saa 1 jua limezama, kama hamjasema chochote nitawaueni wote. Wale watu wakaambia, umeona mfalme alivyosema, basi omba na wewe, basi omba, omba wewe, omba wewe. Kila mmoja hataki maki, kila mmoja roho mbaya, hataki mwenzie apate vizuri. Omba wewe, omba wewe, omba wewe, mbona roho mbaya hivi? Na wewe mbona roho mbaya uombe? Omba wewe, omba wewe, omba wewe, omba wewe. Saa 12, omba wewe, omba wewe, omba wewe. Saa 12:30 ikabaki nusu saa. Nusu saa ilipobakia, yule akasema tutakufa, basi omba wewe. Akasema omba wewe, omba wewe, omba wewe. Basi zikafika zikakaribia dakika 5, omba wewe, omba wewe, omba wewe, hivyo hivyo, lakini hakuna aliyoomba kwa sababu ya roho mbaya. Basi muda ukawa umefika saa 1, mfalme akaja akasema, kama hamjaomba basi na waueni wote. Basi yule mmoja akasema, mfalme, basi naanza mimi kuomba, naomba unitolee jicho moja kwa roho mbaya yake, ili mwenziwe atolewe macho mawili. Mfalme akasema, hakika kweli nyinyi mna roho mbaya sana. Kisha akawaua wote. Roho mbaya haijengi, tuache roho mbaya.